J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wakati mwingine tena karibu kwenye meza ya magazeti kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Leo niko na mshikaji wangu anaitwa Saif, na tunaenda kudiscuss vitu mbalimbali ambavyo vinaangaza kwenye michezo hapa nyumbani. Tukiangalia sasa hivi tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia thank you zikiwa zimetawala mikono ya kwaheri. Kuna wengine wanasema kwaheri, kuna wengine wanasema thank you. Lakini magazeti ya nyumbani leo niko na Sport Extra, niko na Mwanasport kutoka Mwananchi. Nina vichwa vya habari kadhaa ambavyo naweza nikakusogezea siku hii ya leo, na pia magazeti mengine yapo ni mengi, tunaweza kuchagua gazeti ambalo unalikubali na ukaweza kupita na vichwa vya habari. Pointi ya msingi, komenti yako ni ya msingi, na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kwenye peji zetu zote za mitandao ya kijamii. Moja kwa moja tukianza na gazeti Sport Extra, lina kichwa cha habari kikubwa ambacho kinasema kifaa cha kwanza rasmi Yanga, utambulisho wake ni surprise kubwa. Kichwa cha habari kikubwa kikiwa na picha ya Engineer Hersi, rais wa Young Africans. Kifaa cha kwanza rasmi Yanga, utambulisho wake ni surprise kubwa. Hivi Sefu, mpaka sasa hivi ushasikia tetesi ngapi kuhusiana na Young Africans kumtaka mchezaji yoyote yule? Maana magazeti yanaandika, lakini bado hao watu ambao wanasajiliwa hatuwaoni.
Naweza kusema kwamba watu wa magazeti ni kipindi chao hiki na wana haki kuandika hicho ambacho wanakiandika, kwa sababu ili yaende magazeti yao lazima kipindi hiki yataongeleka mengi, na sio kwa Yanga tu, hata vilabu vinginevyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni haki yao, lakini kwa upande wa Yanga kama Yanga ni watu ambao wasiri sana mpaka dakika hii. Hakuna kiongozi yote ambaye alithibitisha kama kuna mchezaji ama kuondoka kwa kocha wao atakuja nani.
Okay, jana tukawa tunasikia taarifa za Ranga Chivaviro zimesambaa sana kwa sababu wanatetesi Yanga walikuwa wanamtaka. Tunasikia Kaizer Chiefs tena wamefanya umafia bwana. Wamemchukua kwa tetesi, lakini taarifa zilikuwa zinasema hivyo.
Kwa Chivaviro ni story nao ya muda mrefu, lakini vile vile naweza nikasema kwamba ni swala la muda, kwa sababu hata kuna baadhi ya picha zilitendi mtandaoni Chivaviro kavaa jezi ya Yanga ni na nini.
Swala la muda.
Ni kitu ambacho katika kipindi cha usajili ni vitu ambavyo vasili sana. Hata mwaka jana dirisha lililopita tuliambiwa mambo ya mengi tu ya kuhusu Manzoki, lakini mpaka kilichotokea mpaka leo mwenyewe umekiona. Yeah.
Sasa kocha mpya atibua usajili Yanga. Kocha mpaka sasa hivi Yanga hajulikani, lakini magazeti yanaandika kocha mpya atibua usajili Yanga. Hivi ni sahihi kumsubiria kocha aje asajili au klabu inaweza ikasajili afu kocha akakuta wachezaji? Kipi ni bora kati yako hapo?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa nchi yetu sisi viongozi ndio wanatawala sana upande wa kusajili tofauti na kocha. Yaani kocha ana asilimia chache sana za kufanya usajili tofauti na viongozi. Yeah. Kwa sababu hata ukiangalia upande wa Simba kocha wao aliokuja kuna wachezaji wengi ambao maingizo wameyakuta tofauti ambao alichagua yeye, lakini anafanya kazi. Kwa hiyo kwa nchi yetu ni kitu cha kawaida.
Sasa inawezekana sasa hivi msimu huu Robertinho ndio yeye akasajili sasa baadhi ya wachezaji, lakini walowakuta kufanya nao kazi msimu uliopita wote kawakuta kwenye klabu.
Yeah.
Kwa msimu huu inawezekana akapata wachezaji wa kwake mwenyewe alikuwa anawahitaji, au bado atasajiliwa bado.
Kwa hilo siwezi kaitia comment kwa sababu viongozi wetu tunajua. Yeah. Kwa unaweza ukasema yeye ukampa room la kocha kusajili, lakini ikawa ni macho tu kwa watu, bwana kocha tulimshirikisha, lakini kumbe nyuma panzia watu waliingia chaka wenyewe.
Sasa Mayele aibuka atoa kauli ya kufurahisha jana bwana Sefu.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaona Mayele baada ya kurejea juzi, alikuwa airport pale na Nabi, jana amefika klabuni, ameinua kombe la Azam Sports Federation Cup. Sababu wakati kombe Yanga wanachukua, Mayele hakuwepo, alikuwa tayari ameshaenda timu ya taifa. Akawa anazungumza kauli ya kusema kwamba na hili tumelichukua nalo, kama kauli fulani hivi za kufurahisha yani, na hili tumelichukua nalo. Ndio goli la Musa ndiye aliwapa chapati kwa akawa anafurahi sana. Sasa nikawa napita kwenye mitandao ya kijamii pale, zile comment wakawa wanasema mmemweka hapo Mayele aongee hivyo kwa sababu mnawataka kuwapa faraja wana Yanga, huyo sio wa kwenu. Unadhani hizo comment za kusema Mayele sio wa kwenu, Yanga wanamweka mbele pale kufurahi vitu kama hivyo kwa ajili ya kushusha tempa ya mashabiki, unadhani iko ni sahihi?
Naweza nikasema kwamba Mayele ni mchezaji ambaye amehudumu kwa Yanga huu msimu ambao ni wa pili sasa. Kwa hiyo ni kitu cha faraja kwa mchezaji yeye kama yeye kuzungumza kitu kwa sababu kwenye finali hakuwepo.
Yes.
Na haki kufika klabuni kuonana na viongozi wake na wachezaji wenzake na hata alichozungumza ni haki yake kwa sababu ni mtumishi wa ile klabu.
Sawa sawa.
Au mengine unaweza kusema ni maneno tu ambayo ya hapa na pale.
Ya kiushabiki.
Yes. Lakini ni jambo la kawaida tu kwa wachezaji wetu wa nchi hii. Professional wao sio hivyo ambao kuamini kama wa nje.
Sawa sawa. Robertinho ajivusha usajili Simba, athibitisha majembe mawili mapya tayari yamesaini. Ni habari hizo za usajili bado zinaendelea zaidi.
Yeah.
Tetesi hizi zikikamilika basi tutakuletea habari kamili. Rekodi ya Yanga zavunjwa Simba, rekodi za Yanga zavunjwa Simba, gazeti Sport Extra linasema hivyo. Haujui ni kwa nini? Basi kamata nakala ya gazeti Sports Extra ili uweze kujionea habari hii kiundani zaidi. Ronaldo aweka rekodi ya dunia. Ronaldo aweka rekodi ya dunia. Tumemaliza upande wa gazeti Sport Extra. Nao tuende kwenye gazeti Mwanaspoti leo Juni 22, tarehe zinatembea kweli, mwezi wa sita unagawanyika. Linasema kwa nini Msuva Yanga, afu kama alama ya kuuliza, kocha Simba amezea mate. Hivi habari umeielewa Sefu? Kwa nini Msuva Yanga, kocha Simba amezea mate? Washaanza kumhusisha Msuva na tetesi za usajili Bongo.
Ndio narudi tena pale pale kwamba magazeti kipindi hiki ndio kipindi chao ili yauze.
Okay.
Yes, kwa sababu nchi ya Msuva sio dirisha hii, hata dirisha lililopita vile vile kipindi kile kwa na kesi na timu yake ya Wydad. Yaliongelewa mengi sana kuhusu Simba, kuhusu Yanga. Lakini kilichotokea nyuma tumeenda ameenda zake Uarabuni, Zena amerudi tena.
Yes.
Lakini naweza kusema kwamba Msuva kwa sasa hivi daraja lake sidhani kusema mtu ambaye kuendelea kubaki hapa, labda tu itokee la kutokea. Lakini Msuva klasi yake sasa hivi ni mtu ambaye kufocus mbele zaidi na zaidi, kwa sababu hata nchi inamtegemea. Yes, ni mtu ambaye ukimuona timu ya taifa kukosekana kuna kitu kimekosekana. Ni Msuva ni mchezaji mwenye muhimu sana.
Sasa.
Huwezi kumkuta kuendelea kubaki nchi hii.
Sasa. Robertinho nimepata mashine, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Hiyo ni habari kuhusu klabu ya Simba. Habari kamili kamata gazeti Mwanaspoti. Lakini pia kuna hadithi za usiku wa mauaji zinapatikana kama kawaida. Mbeya Mashujaa, mechi ya pesa. Bwana, Mashujaa wamekuja na jambo lao, tumeona hawataki masiara kabisa. Wamemchapa Mbeya City bwana, kuna mechi ya kwanza. Lakini pia sasa hivi vichwa vya habari vingi vinaongelea Mashujaa. Inawezekana labda hii timu kwa tunavyoiona inaweza kuja kuleta changamoto.
Mashujaa ni timu moja nzuri sana, ni timu ya jeshi, ni timu ambayo kwa watu naweza kusema kwamba wameweza kuijua sasa hivi kwa wasioifuatilia. Lakini Mashujaa ni timu ambayo msimu wa nyuma ishakutoa Simba kwenye mashindano ya FA. Sikosei kama sio Chamazi. Hapa na Taifa. Mashujaa ni timu ambayo naweza nikasema kwamba inakuja kwa kasi sana. Ni timu ambayo ina vijana wengi. Ni timu ambayo sasa hivi ukiiona hata mechi iliyopita nimeangalia, walicheza mpira mzuri sana. Kiasi kwamba Mbeya City yenyewe unajiuliza ipi timu ya ligi kuu, ipi timu ya daraja la kwanza.
Yes.
Yeah, lakini ni timu ambayo kwanza ina mapokeo mazuri pale Kigoma, ni timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi. Ukija kuiangalia hata mechi ya marudiano hii lolote linaweza tokea.
Sawa sawa. Na tumemaliza hivyo leo kwenye magazeti ya mawili. Sasa tuende tukaangalie zile tetesi, au tunaweza sema sio tetesi za usajili, ni zile thank you ambazo zinatawala kwenye mitandao ya kijamii. Jana tukiona kwa upande wa Simba ikitoka na upande wa Yanga ikitoka. Tuanze upande wa Simba. Tumeona thank you hii hapa bwana. Huyu bwana Otara.
Yeah, Mohamed.
Umeona thank you yake kwa upande wa Simba ilikuwa ina deserve kupewa thank you au
Otala kama Otala ukimcheki ni mchezaji ambaye kimataifa. Na ukiangalia thamani yake ambayo alileta klabuni utakuta sometimes na kuja kukuta hata mchezaji wa ndani anamzidi. Naweza kusema ili deserve thank you yake na muda mrefu tu ilichelewa kutolewa tu.
Ilikuwa inamuhusu.
Yeah.
Victor Akpan naye kwa upande wake.
Akpan si mchezaji mbaya, ila kulingana na timu aliyokwenda imemtia pressure na moja ama nyingine, lakini tulimuona Coast msimu uliopita aligombaniwa na vilabu vingi tu, Yanga, Simba, Azam, lakini nahisi kwamba ni pressure iliyofikia pale ilishindwa mwenyewe kuicontrol mpaka alipofikia. Ni mchezaji mzuri.
Sasa mashabiki wa Bongo bwana, baada ya kuona the thank you, kuna comment moja nilisoma nikafurahi sana. Watu wasema saa dogo mbona mnamchelewesha mpaka sasa hivi, watu wategemea iwe ya kwanza, lakini wakanasema kwamba na huyu thank you yake muite na mzazi wake. Yaani thank you ya saa dogo aje na mzazi wake kabisa. Tukaona pia Nelson huko bwana, hii ndio thank you ya mwisho. Hatujajua leo ipi itatangazwa. Hii ya Nelson huko ilikuwa noma sana.
I say huyu mtu kwanza anakuja nchini ni tegemeo makubwa sana, kwa sababu Okwa ni mchezaji ambaye mwaka wa jana au mwaka wa juzi alivyokuja na Rivers hapa Walifanya makubwa sana wakiwa na Yanga. Na ndio kwa nahodha. Hata Simba alipomsajili akasema yes, hapo amepata mtu, lakini usajili ni kitu kimoja cha gambo sana.
Niliona ile mechi ya nani? Mechi ya ilikuwa ni Simba Day nadhani. Jamaa alikiwasha sana.
Yeah.
Watu walifurahi sema huyu sasa ndio mchezaji ambaye sisi tunaona anaweza kwenda kufanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba. Lakini upande wa Azam masaa 15 yaliyopita bwana, nikaona posti yao hii hapa. Here to stay. Umeona Sospeter Bajana wameiposti, nadhani wamempa kandarasi mpaka 2026.
Yeah. Kuongeza kandarasi, yo.
Alikuwa na deserve hiki. Wenzake walikuwa wanapewa thank you, yeye wanamweka mpaka 2026.
Yes. Ndio yale yale tunakuja tena. Ukija kuangalia performance ya mzawa kama huyo, afu mkina sawa dogo, vitu hivi tofauti. Huyu ni mtu mmoja ambaye ni muhimili wa Azam sana. Ukimtoa Kenneth Muguna. Na Muguna nahisi kama ashampa thank you naye. Yes, ukimweka Muguna na ukimweka na hapo bwana Bajana yuko juu zaidi ya hata Muguna. Kwa hiyo ana deserve kuongeza mkataba. Ni mchezaji mzuri sana, namkubali.
Okay, tuzungumzie juu juu tu thank you ya Ambundo kwa sababu ilitoka juzi. Bado tujaizungumzia. Ilikuwa na deserve Ambundo na kuna tetesi nasema inawezekana karudi Dodoma Jiji bwana.
Ambundo kama Ambundo naweza nikasema kwamba sijajua naye pressure ilimzidi ama vipi. Ni mchezaji mzuri tulivyomuona kipindi kile Dodoma Jiji chini ya kocha wake Bwana Makata Mbwana. Ni mchezaji ambaye alikuwa mzuri sana, mzuri sana. Lakini alipokuja Yanga sijui kitu gani kilichompata. Kwa hiyo kwa mazingira ya timu sasa hivi na uhitaji wa Yanga jinsi ilivyokuwa, sidhani tena ndazi imekuwa kubwa kwake.
Okay. Sio kwamba ile ni quality ya wachezaji ambao mwakuta sasa kupata namba ndio mzigo.
Naweza kusema no sometimes wewe unachangia, lakini vile vile unapojiuliza kuna wengine mbona wanapata nafasi ya Dickson Job ni wazao na nini, kwa nini yeye imekuwa hivi?
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you ya kustusha jana bwana, wakati naingia mtandaoni usiku mitaa fulani ya saa 3 naona huyu bwana Bernard Morrison.
Mwamba.
Hii ya kushtua wewe? Au ulikuwa unategemea kitu kama hiki kinaweza kutokea?
Hii naweza kusema kwa upande wangu ilikuwa 50-50. Kwa sababu kulingana na Morrison yule alikuwa Yanga anayekuja mpaka kaenda Simba, sio Morrison huyu. Yeah, lakini naweza kusema kwamba kipindi hiki cha mwishoni mwishoni mimi sikutegemea sana kama ingekuja thank you yake, kwa sababu kile alibeba timu kwa namna moja ama nyingine. Lakini viongozi ndio wanajua mpaka wanampa thank you kuna kitu gani hapo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Morrison amepewa thank you. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Tumeona wengi sana wameumizwa kutokana na hiyo situation ambayo imetokea kwenye klabu ya Yanga. Tusubiri thank you za leo. Nadhani 8 na 8 ambao bado wamesalia kwenye vikosi vya timu hizi giant tatu, Azam, tukiangalia upande wa Simba lakini pia upande wa Yanga. Thank you zinawahusu. Maoni yako ya msingi sana, usisahau kusubscribe number 1 kupata habari zetu. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, ambayo inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kama @SullivanProvostSchools. Website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.